Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimshukuru sana Mungu ambaye amenipa neema ya kuwa mnenaji katika semina hii ya umisheni katika kanisa la ICC. Iko jambo moja nimejifunza, watu wa Mungu wa ICC, mahali hapa ni pazuri. Mwambie jirani yako mahali hapa ni pazuri sana. Waswahili wanasema kwenye miti hakunaga wajenzi. Sijui methali itakuwa inafanana, lakini unaweza ukawa mahali sahihi usijue kwamba uko mahali sahihi. Nichukue nafasi hii kwa dakika chache kumshukuru Mungu tena ambaye amenisaidia na kunipa neema ya kuwa mbele ya madhabahu na kutumika katika madhabahu ya ICC. Ni mjumbe ninayezungumza habari za umisheni. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. ICC ilisema ni mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumika kwa nguvu zako zote mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumika kwa nguvu zako zote mahali hapa, mtu wa Mungu. Majina yangu naitwa Mchungaji Gift Makweta, na chunga kanisa la VCC pale Igumbilo, section ya Lugalo. Sasa kuna mambo yanafanana sana na hapa kwenu. Hapa kwenu ni ICC, kule kwetu ni VCC. Hapa kwenu I ni Iringa, kule kwetu V ni Victorious, ambayo hata hapa kwenu ipo. Si unaiona hiyo kitu? Hapa kwenu ni Lugalo, ile section yetu ni ya Lugalo. Si unaona sasa? Niko mahali sahihi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo, tumekuwa tunazungumza habari za umisheni, na waliokuwepo tulizungumza umisheni, tukasema kanisa hili la Tanzania Assemblies of God linazaliwa na umisheni. Mwaka 1928 vijana wadogo waliotoka kwenye ndoa mbichi kabisa, Pode pamoja na mkewe Catherine, Mungu aliwatuma kuja Afrika kama wamishonari. Hawakwenda Burundi, hawakwenda Rwanda, hawakwenda Madagascar, hawakwenda mahali pengine, wakatumwa kuja Tanzania. Na mwaka huo huo wakaweka mazingira mazuri. Miaka 10 baadaye wakarudi tena, wakarudi kwa mapumziko, baadaye wakarudi tena, Assemblies of God ikaanzishwa na wao. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. TAG ikazaliwa na wamishonari. So ni idara muhimu sana kwenye kanisa letu. Lakini tukasema sisi ni matokeo ya umisheni. Wewe hapo ni matokeo ya umisheni. Mimi hapa ni matokeo ya umisheni. Umisheni una maana kubwa sana katika kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatumwa, na ukisoma Biblia utagundua ndicho hicho hicho kimefanywa. Mungu anamtuma Kristo kwa ajili yetu ili afanyike dhabihu sisi tuokoke. Yesu anatutuma sisi twende tukawafanye wengine wampate Kristo. Umisheni ni kwenda mahali ambako watu wasiofikiwa, watu ambao bado hawajampata Yesu, wanatakiwa kumpata Yesu. Tunapeleka injili, tunapeleka habari njema. Kuna wakati tutaenda wenyewe, lakini kuna wakati tuta support, tutapeleka misaada kwa wamishonari ambao wenzetu wako kwenye uwanja wa mapambano, wanaiendeleza kazi ya umisheni. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tumekuwa tukizungumza habari hizo, ikamfanya mwanadamu akakimbia. Mwanadamu aliyekuwa jasiri kabla ya hapo, dhambi ilipoingia ikamfanya mwanadamu muoga, anajificha, anakimbia uso wa Bwana. Mwanadamu ambaye alikuwa ndani yake limetawala pendo la Kristo, pendo la Kristo likahama, likaondoka. Tukasema dhambi mara zote inavuruga ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inaharibu ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Na tukasema ya kwamba lengo la kusudi la Mungu anapotuumba ilikuwa ni kwa habari ya ushirika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukaangalia maandiko kadhaa, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 Anasema na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Unaona Mungu mpaka anafika mahali anajaribu kututengenezea lugha ya picha kwamba mpaka kuumbwa kwetu Mungu anataka tufanane na yeye, tuwe katika likeness na yeye, tufanane na yeye. Lakini maandiko yanasema ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Bado anajaribu kutumia lugha ya picha kabisa kutuambia, yani sisi anapotutazama ndiyo furaha yake, ndiyo fahari yake, kwa sababu ametuumba kwa sura na kwa mfano wake. Na hata tulipoanguka dhambini, Mungu hakupotezea kama mnavyosema, hakusema basi potelea pote. Maandiko yanasema anatengeneza mpango wa kututafuta. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Sometimes tunajiona kama watu. Niliwahi kupata ushuhuda, watu walikuwa kwenye maombi wawili, alafu anamsikia mwenzake mmoja anasema, Bwana mi kiroboto tu, mi chawa tu, mi takataka tu. Sio unyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi sio takataka. Yesu amekufa msalabani. Hakufa kwa ajili ya takataka, alikufa kwa ajili ya watu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesema Mungu anatafuta mwanadamu, na andiko linasema anaita Adamu, uko wapi? Tumejenga hoja tukasema kuna wenzetu ambao sauti ya Mungu bado inaendelea kulalama, uko wapi? Kuna vijana ambao hawajapatikana kwa Bwana. Kuna akina mama ambao hawajapatikana kwa Yesu. Kuna mahali walikuwa wanashuhudia, wanamwambia Yesu, mtu anauliza Yesu ni nini? Unazungumzia mti au unazungumzia kitu gani? Yaani hilo jina Yesu tu halijawahi kusikika kwenye masikio yake. Kwa hiyo wakati tunafurahia, ni lazima tuwakumbuke wenzetu ambao hawana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na juzi nikawapongeza, jana juzi, na niwapongeze. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kujenga kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafanya kazi ya maana sana. Na kwa kweli Mungu awabariki kwa kazi hiyo nzuri. Na wewe ambaye bado hujashiriki, shiriki vya kutosha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuitikie vya kutosha. Lakini nikasema that is not for you only. Mungu hakusudii mjenge kanisa lile kwa ajili yenu tu. Anataka mjenge kwa ajili yenu na kwa ajili yao. Sawa? Yaani kuna watu wanatakiwa waabudu kwenye jengo lile, hawako hapa kanisani. Hawapo sasa. Na nataka nikwambie, nisikilize maneno haya. Waliopo kule nje wanaotakiwa kuingia pale ni wengi kuliko ninyi hapa. Hamjanielewa. Narudia tena. Yaani wanaotakiwa kuingia kwenye jengo lile ni wengi kuliko sisi tuko hapa. Sasa ni mpaka tumeelewa kwamba kwa kufanya hivyo tutatoa pesa yetu ikajenge. Kwa kufanya hivyo tutaendelea kuomba waliodhamini, Bwana aendelee kusema nao. Kwa kufanya hivyo kuna wakati tutaingiza pesa mikono yetu mfukoni tukatoa sadaka watu wahubiriwe. Kwa kufanya hivyo kuna wakati nitadedicate time yangu nimfikie mtu ambaye hajahubiriwa habari ya Yesu, nikamwambia Yesu anaokoa, Yesu anakupenda, Yesu anabadilisha, Yesu anafanya watu wanakuwa viumbe vipya. Unayeniona nilikuwa sivyo unavyoniona. Kwa taarifa yako, unayemuona mbele yako aliokoka kwenye miaka ya 10 na kitu, miaka ya foolish age. Nikiwa kidato cha tatu, nina mjanja wa street, mjanja wa mtaani ambaye zimeniathiri senema za kina James Bond, za kina Arnold Schwarzenegger. Nimeangalia masenema, sio TV, senema za wakati ule za kuweka vitambaa. Nimeanza kupiga vyuma mtaani, najaza kifua, natembea katikati ya baridi la mji wa Njombe. Asubuhi saa 12 nimejaza kifua, muangalie kifua changu. Alafu kitaka nielewe, nikanyage, nikorofishe, uone navyo kudunda ngumi za ajabu. Na kunywa pombe ya kila namna. Yesu akajua haka kajamaa katafia sio mbali, katakata moto sio mbali. Na ukweli ni kwamba marafiki zangu wengi wamekata moto, wamekufa. Mmoja alinipigia simu mwaka 2005, rafiki yangu sana, akaokoka mikononi mwangu. Tunakwenda vijijini huko kutafuta mkaa baada ya kumaliza form 4.
Na tembea maili nyingi kwenda kutafuta mkaa, nauza ili nipate pesa. Tukiwa kule tunaenda naye, yeye ni mzoefu, mimi ndo nimetoka shule sasa, yeye ni mzoefu. Kumbe kuna vijiwe anakunywa pombe. Wakiwa wanaanza kunywa pombe, wanakunywa maulanzi, mimi naenda pembeni. Naona huu ni muda pia wa kumtafakari Mungu. Wenzake wanamuuliza wanakijiji wale, huyu mwenzako vipi? Anamwambia huyu mlokole. Siku ya ibada ikifika anamwambia siendi, naenda ibadani. Siku ya mwisho akaniambia nataka kuokoka, nimeelewa sasa, nataka kuokoka. Tukaenda kanisani, akaongozwa sala ya toba. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Siku hiyo hiyo wanasiezi walio na nguvu za Mungu wakampiga maombi. Siku hiyo akamwambia anza kuimba kwaya siezi. Siku hiyo alikuwa akicheza step, anaenda huku, anafanya hivi, anafanya hivi, hawezi. Tumerudi jioni, na mimi nilikuwa naimba kwaya siezi. Tumerudi nyumbani, akasema siendi kulala kwetu, nitalala kwako. Nikamwambia yes, kaa hapa, kesho tunaenda kanisani. Usiku mzima namfundisha step, maana amejiunga na kwaya siku hiyo hiyo. Fundisha step mpaka karibu saa 6 usiku. Kesho hayuko madhabahuni anaimba kwaya. Kutoka siku hiyo tukaendelea na Bwana. Mimi nimekwenda kusoma kidato cha 5 na cha 6, huku nyuma akapoteza direction. Akahama maeneo ya kwetu, akaenda Dodoma. Akapoteza mwelekeo kabisa. Mwambie jirani yako, ukisha kuokoka usipoteze dira. Ni mbaya sana mtu wa Mungu. Sasa mwaka 2005 akanipigia simu kama mwezi wa 6 hivi. Akaniambia rafiki yangu nimepata mtoto, alafu nimemuita jina lako. Nikamwambia naam, hilo jina umempa jina zuri kwa sababu ni jina la mtumishi. Sawa? Mwezi wa 8 napigiwa simu, amekufa. Amekufa kifo gani? Kanyweshwa sumu kwenye bia. Moyo uliuma, moyo uliuma, roho iliuma, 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 nikalia lia kwa ndani, nikalia. Alafu bahati mbaya sana alikufa kifo kibaya mno. Nataka niseme nini? Kwamba umisheni umetufanya tuwe tulivyo. Sawa sawa. Injili ilipopelekwa, watu walipobeba mzigo wa maombi, wakaomba juu ya wanaopotea, lakini pesa zao na sadaka zao zikatolewa, zikapelekwa kwa watu ambao wanahitaji kufikiwa na injili. Mimi nikafikiwa, wewe ukafikiwa, yule akafikiwa. Leo tunaitwa watumishi wa Mungu. Leo tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuna wenzetu ambao wanatafuta, wanatamani kumpata Yesu, hawawezi, bado wako chini ya vifungo, wako chini ya mateso, hawawezi. Na nikasema juzi, nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Alipomtuma Yesu kuja kwetu kama mishonari wa kwanza, angeamua kuopti kuja na jeshi la malaika, akafanya nao kazi ya injili. Yesu akasema nitawatumia hawa hawa wanadamu, haijalishi wadhaifu ni kiasi gani. Na maandiko yanatuonyesha akawatumia wavuvi, watu wa kawaida kabisa, common people, ordinary people. Mwambie mwenzako umisheni unakutaka wewe, wala usipate shida, wewe mwenyewe. Mbona umwambie? Mwambie wewe unafaa kwa umisheni. Mbona kuna mtu anajiangalia anasema mimi? Wewe unafaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukazungumza hayo, tukaeleza ya kwamba Mungu ametuamini, tunahitaji kufanya umisheni. Na tukasema umisheni wetu tunaozungumza unaweza kuwa wa ndani au unaweza kuwa wa nje. Kwa maana ya kwamba tunapofanya umisheni, tunapowafikia watu ambao hawajafikiwa. Nikasema hapa hata Lugalo hapa tulipo kuna watu hawajafikiwa. Na siku ile nilitoa mfano, nikasema kuna mtu ambaye yuko busy from Monday to Monday. Yaani Jumatatu mpaka Jumatatu yuko busy. Mtaweka mkutano wa injili, hatafika. Hatakuja kwenye mkutano wako. Lazima tuwe tuna namna nyingine ya kumfikia huyo mtu. Nikasema hivi, tumevifikia vijiji. Tukasoma kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka wa 39 nadhani. Biblia inasema Yesu mwenyewe alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji, akihubiri, akiponya. Halafu akafanya hiyo kazi akagundua imekuwa very tough. Akasema jamani, nisikilizeni, mavuno nayaona mengi mengi.
Katika tafsiri rahisi, Yesu alikuwa anaiona mioyo iliyo tayari kumpokea yeye, mioyo iliyo tayari kuja kwake, lakini wafikiaji alikuwa anawaona wachache. Anasema watendakazi ni wachache, watu wanaoweza kuwafikia ni wachache. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipomaliza sasa, alipokuwa anahitimisha kazi, tukasema kitabu cha Mathayo sura 28 19 20, Biblia inasema, Yesu anasema, jamani, natamani mkahubiri injili ulimwenguni kote kote. Hubirini injili ulimwenguni kote. Mkishawahubiri wafundisheni kuyashika yote. Manake kuna discipleship ipo hapa, kuna kufundisha hapo katikati. Watu lazima wapate maarifa yote. Lakini jambo la tatu, Yesu anaweka ahadi pale ndani. Anasema, natazama mimi niko pamoja nawe nanyi hata ukamilifu wa nini? Nikasema hivi, kuna mtu anatafuta uwepo wa Mungu lakini ameacha umisheni. Unapoteza sana muda wako mwingi. Tafuta kuwa na Mungu ukiwa unafanya umisheni. Umisheni unamvuta Mungu asogee katikati yako, kwa sababu umisheni ndio moyo wa Mungu. Umisheni ndio agenda ya Mungu iliyoko mezani. Anataka watu wafikiwe. Na Yesu akasema ule mwisho hautakuja mpaka nimehakikisha mmehubiri kote kote. Siji mpaka nihakikishe mmehubiri kote kote. Akawapa hiyo assignment, akawapa hilo jukumu ya kwamba lazima waende kote kote. Na wakati anamaliza anataka kupaa, anajaribu kuwakumbusha, na wakati huo sasa yuko very specific. Yaani ameamua kuweka mahususi malengo yake. Anawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kule alisema ulimwenguni kote, saizi anakuwa rasmi zaidi, anasema mtaanzia Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaanzia Yerusalemu. Maana yake tuna kazi ya kuhakikisha maeneo yetu tunayotoka. Sasa unajua kanisa la ICC, ukizungumza kanisa la ICC unazungumza Iringa, si ndio? Nilipokuwa nawasikiliza mnapozungumza habari ibada zenu za nini? Za zoni, unazungumza Iringa, si ndio? Nimesikia kuna zoni hadi mnafanya kule kwetu Kitwiru. Mimi naishi Kitwiru. You see? Nimesikia mnaenda kufanya wapi? Mwangata. Si ni sawa? Haya, sijui mitaa mingi. Kwa hiyo unapozungumza habari ya Yerusalemu, ninyi kwenu haiwezi kuwa hapa tu. Ni zaidi ya hapa. Yaani zaidi ya Lugalo. Sio kama mnanielewa. Yerusalemu ya ICC ni Iringa yote. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Hakikisha wanakuwa sehemu ya ibada hapa. Kuna watu wengi sana tunao mitaani kwetu ambao wanataka mtu awafikie. Moja ikatua Kariakoo, Dar es Salaam. Tena ikatua kwa jamaa. Oya, eh? Unajua mshikaji, eh? Yule jamaa akasoma message ikamgusa. Akapiga simu muda huo huo, baada ya dakika kama 10 hivi. Nikapokea. Nani mwenzangu? Nikajitambulisha. Akasema umenitumia ujumbe. Nikamwambia naam, sio kwamba nimekosea, nimekutumia. Unanijua? Kaya sikujui, lakini nimekutumia. Mbona ni kama unayafahamu maisha yangu? Nikamwambia mimi siyafahamu, lakini Yesu anayajua maisha yako. Anaona, maana ni muumba wako. Anasema amezihesabu hata nywele za kichwa chako. Sasa nikamtandika gombo, nikamtandika gombo, nikamtandika gombo, maana amekuja mwenyewe sasa, huyu amejileta mwenyewe. Nikapiga, nikamwambia tafuta kanisa la kiroho karibu hapo, nenda ukaabudu. Unaona? Unaona tunavyoweza kuwafikia watu? Wewe umeweka bando, bando una chati, pesa zenyewe zinaisha. Una chati kwa wiki 10,000, 5,000. Lakini tukisema sadaka ya umisheni ya mwisho wa mwezi tuwafikie wenye dhambi, unapeleka mikono nyuma. Alafu nataka Mungu aonekane.
Ukija kwenye prayer unasema Bwana onekana, onekana kwenye mambo yangu, onekana kwenye biashara. Hamna shida. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akasema watakapolikubali agizo la umisheni, watakapokuwa na mwitikio wa agizo la umisheni, anawaambia mimi nitakuwa pamoja nawe, mimi nitakuwa pamoja nawe. Na nataka nikwambie that is very true. Huo ni ukweli ulio wazi. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Juzi tukasema sura ya 3 inaonyesha wa vijana walioitikia uamsho wa umisheni. Wameanza kwa kasi, wana kiu ya kuwafikia watu. Yesu, Biblia inasema wakati Petro na Yohana wanakwenda kusali katika hekalu, kiwete aliyekuwa anaomba sadaka miaka yote, watu wanampa sadaka. Unajua kuna watu wanasaidika lakini bado wanahitaji msaada. Spiritual support ndio ya muhimu kuliko unavyofikiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa kama tunatambua tunapaswa kuwasaidia watu vitu, lakini tuwasaidie watu na Injili. Mtu akikuomba kitu, mpe na gospel. Sawa sawa? Hapo utakuwa umefanya vema. Akainuka yule kiwete. Lakini maandiko yananiambia, nilichokuwa nataka kusema nini? Mimi andiko linanigusa wanaposema tutazame sisi, sisi. Hebu sema si mimi. Nitazame mimi. Wanasema tutazame sisi. Brother, you have been looking around. Unatazama tazama macho yako ya pesa pesa. Tunataka uconcentrate, tutazame sisi. Niangalie, tuangalie kwanza vizuri. Tafsiri yako nikwambia, hebu macho yako yapitilize mpaka kwenye roho zetu. Utaliona Bwana la mabwana limeketi ndani yetu. Utamuona mfalme wa wafalme ameketi ndani yetu. Utamuona aliyekuumba yuko ndani yetu. Na kwa huyo tunataka kusema habari ya jina lake. Wakasema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, simama uende. Kwa nini? Kwa sababu hawa Bwana ndani yao kulikuwa na uwepo wa Mungu usio wa kawaida, ambao uwepo wa Mungu huu uliwafanya wawe solution to the problems of people. Wakawa na majibu ya matatizo ya watu. Umisheni unalifanya kanisa liwe problem solvers, liwe na tatua matatizo ya watu, hasa wenye dhambi, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya kazi ya injili, mtu wa Mungu. Wahubiri vijana wenzako, wahubiri akina mama wanaokuzunguka, wahubiri students wenzako wanaokuzunguka. Fanya kazi ya injili, maana Bwana amekuokoa kwa kusudi hilo. Jamani, haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna umisheni bila kutoa. Amina zimepungua, eh? Na mimi mwenzenu kwenye tafsiri ya utoaji, mara zote nimekuwa nasema utoaji unaanza na mtu. Yaani huwezi kutoa fedha kama wewe sio sadaka. Yaani wewe sio dhabihu kwa Mungu. Fedha yangu haiwezi kuwa na value kama mimi sina value kwa Mungu. Sawa sawa? Yaani siwezi kuwa na maana, yaani siwezi kuona kutoa fedha na mali kama mimi mwenyewe sijajidhabihu. Na ndio maana tulizungumza tukasema uamsho unahitajika sana ndani ya kanisa. Watu wanapokuwa na uamsho, wanapokuwa wamepokea ile nguvu ya uamsho, nguvu ya Roho Mtakatifu, wanaishi na wanatembea katika viwango vya utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu, mambo yote kwenye kanisa la Mungu yanawezekana. Umisheni ili ufanikiwe, unahitaji watu ambao wanajidhabihu kwa ajili ya Kristo. Na hapa kabla hujaenda kwenye fedha, mtu wa Mungu, nazungumzia wewe. Kwa mfano, kuna mazingira hayahitaji utoe fedha, yanahitaji wewe uende. Tunapanga kwenda kushuhudia. Bila shaka ICC mnakushuhudia mitaani, si ni sawa? Tumepanga kwenda kushuhudia mtaani kwetu, labda kwenye zone. Hatuhitaji pesa, we don't need money that. Si ndio? Pale hatutaki pesa, tunakutaka wewe. Si ni sawa? Tunakutaka.
Unataka kujitoa. Yaani kazi ya kuwafikia watu inahitaji utayari, inahitaji watu ambao wanaweza kujisacrifice. Yaani wanaweza kusacrifice muda wake. Akasema huu muda badala ya kuangalia movie, badala ya kulala au kupumzika, yes, kupumzika ni jambo jema, au badala ya kufanya kazi zangu nazofanya, au badala ya kusoma, nasitisha kusoma na kwenda kuwatafuta waliopotea. Inahitaji kudhabihu muda wako kwa ajili ya Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujidhabihu kwa ajili ya kazi ya umisheni. Na ndugu zangu, nataka niwaambie hawa viongozi wetu, watumishi wa Mungu hawa, wa TAG wasipofanya umisheni, Mungu anatuacha, tutaendelea tuna mambo yetu. Tutaimba, tutafanya kila kitu, lakini hatutakuwa tunaugusa moyo wa Mungu. Wakasema kila mwezi tutakuwa na sadaka ya umisheni. Muulize mwenzako, umekuwa unatoa sadaka ya umisheni ya kila mwezi? Wewe muulize tu. Alafu usisubirie jibu, wewe achana naye tu. Hilo tu swali aendelee kulitafakari. Kila mwezi tusapoti umisheni. Na kanisa hili kwenye mpango wake wa miaka 10 ili Bwana aendelee kulitazama kanisa. Na nataka nikwambie kwenye umisheni Mungu ameahidi nitakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima tujue kwamba kuna wajibu wa kujitoa. Tunao wajibu wa kujitoa kwa habari ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umisheni na utoaji. Hakuna umisheni unafanikiwa kama watu hawawezi kujitoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi nikasema hakuna kujitoa kama hujapenda. Ndugu zangu, vitu hivi vinashabihiana sana. Ukiona mtu anajitoa amependa. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 15 ile sura ya 15 mstari wa 13. Yesu anasema hakuna upendo kama huu wa mtu. Habari ya upendo. Akasema kuna watu duniani wanadhani wanapenda watu, lakini ukweli ni kwamba upendo wa Yesu ni wa ajabu sana. Akawa anajaribu kutofautisha kati ya upendo wa Yesu na upendo wa kawaida wa mwanadamu mwingine. Nasema kuna mshirika mmoja wa kanisa alikuwa anaumwa na ana shida ya figo, anahitaji kuwa donated figo. Washirika akaja kanisani akaomba, amezunguka kile, jamani mnichangie. Kila mtu anatoa sababu. Siku moja mchungaji kiongozi akasema hapana, huyu mtu lazima apate figo. Ni mpendwa mwenzetu, tunampotezaje? Kaitisha ibada kama hivi. Kaanza praise and worship, wakaimba vizuri, wakaabudu. Pengine mguso wa Roho Mtakatifu, kuna mtu atajitokeza. Ibada inaenda saa ya kwanza, saa ya pili, hakuna mtu anajitokeza kudonate figo ya mpendwa. Baadaye mchungaji akasitisha ibada. Akasema hapana jamani, tafadhali, nimepata ufunuo. Nasikia ufunuo. Akachukua nyoya la kuku au ndege yoyote unamfahamu, nyoya lile laini. Akasema sasa nimepata ufunuo, nitalipuliza liende juu ili nyoya. Halafu litakayemtulia ndio Bwana amemchagua. Semeni amina. Na washirika kama kawaida bila kutafakari, naona isiwe shida, niende kwa mtoa agenda. Likaanza kurudi mwelekeo wa madhabahu. Likaanza kurudi kwa mchungaji Makweta. Likaanza kurudi nyoya. Pastor akagundua nyoya halina agenda nzuri. Ni kama vile limekusudia mambo ambayo kwa kweli hakutegemea. Kasema haya, tunakwenda kuendelea kuomba. Omba! Omba, afu linapokuja linalenga kwenye kichwa chake. Akabidi abadilishe mfumo wa kuhubiri. Bwana, Bwana, wewe nasema Bwana yupo. Yaani Bwana unapuliza hewa ya kutosha ili li change direction ilianze kurudi. Bwana, yani hapa kuna po mwenzake. Yesu alikubali kutoa uhai ili atupate tuliopotea. Nataka nikuambie kilichomsukuma Yesu kwenda Kalvari ali kwa sababu alitupenda. Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, lakini mimi niliwachagua halafu nikakubali kwenda Golgotha kwa ajili yenu.
Ndugu zangu, kwa kuwa tuna Yesu, upendo ule ule wa Yesu ndani yetu unapaswa kutusukuma kuwafikia waliopotea. Ni kweli tunaweza tusifike viwango vya kufa kwa ajili yao, lakini hatutashindwa kutoa sadaka kwa ajili yao. Ni kweli tunaweza tusifike viwango vya kusulubiwa kwa ajili ya ndugu zetu, lakini hatuwezi kushindwa kuomba kwa ajili yao. Natoa mwaliko mchana wa leo, Mungu azungumze na moyo wako ya kwamba Mungu amekuokoa kama chombo, Mungu amekuokoa kama mtendakazi. Usikae kanisani bila kazi, na kazi fanya umisheni. Ni sawa? Huyu ndiye nabii. Unajua baba yangu Kitine, washirika wetu wengi wa TAG wana shida sana. Wanafikiri nabii ni wale ambao wanajiweka kwenye mabango wale prophet, sijui so and so and so. Sisi ni manabii. Sawa watu wa Mungu? Mchungaji Kitine ni nabii. Hadi kunitegemeza? Hapana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Tieni moyo mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tieni moyo. Kwa hivyo umisheni unatutaka tuhakikishe ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa mzigo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunajitoa. Kuna watu wenzetu wanapotea. Kuna watu wenzetu hawana tumaini mahali. Wamekosa kabisa. Wengine mila na desturi zimewapoteza, wako gizani. Maana tulisema katika uamsho, uamsho unasababisha nuru iingie katikati ya giza. Yaani giza linapotea, nuru inapatikana wakati tunapofanya umisheni. Kuna Yohana ile 3:16. Hayo ya kutosha kwamba tunahitaji kumtumikia Mungu kwa njia ya kujitoa. Umisheni unataka tutoe sadaka. Umisheni unataka tujitoe. Umisheni unataka tuwafikie watu. Umisheni unataka tuwe na mzigo ili Mungu ahubiriwe, Kristo ahubiriwe kila eneo. Na mimi ninaamini kanisa hili la ICC mmekuwa wawezeshaji wakubwa kwenye eneo la umisheni.